Mtazamaji wa Manara TV, nimekutana hapa na mzee wa saluti. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Vipi mchezo umeonaje leo?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Haya ni mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Mashindano ya kimataifa msichukulie kama ni yale mashindano ya ndondo upeka. Ndondo upeka ni yale ya kwamba unataka upige pira jingi, unataka sijui create nini, lakini haya mashindano yanachezwa kwa hesabu kali. Hesabu kali ni kwamba popote unapocheza nyumbani hakikisha unaokota point. Ndio mashindano haya yanavyochezwa. Nikikutolea mfano, kuna timu fulani kipindi cha nyuma, hasa msimu uliopita, ilikuwa inaitwa Jwaneng Galaxy. Walicheza na Wydad Casablanca. Kwamba Wydad alicheza mpira wote, ila kwa kuwa alikuwa anacheza nyumbani akasema wewe chukua, wewe cheza mpira, mimi nataka nini? Nataka pointi 3. Na ndio mashindano ya kimataifa yapo hivyo. Yaani unapiga hesabu kwamba hapa na kwa kuwa ni uwanja wa nyumbani na kitu kinaitwa home advantage, acha nifanye nini? Nichukue pointi 3 ili nisogee mbele katika yale malengo yangu ambayo nilikuwa ninahitaji. Mechi ilikuwa ni ngumu na I think hata mimi nilikuwa surprised. Dakika 5-10 za mwanzo nilikuwa naona hii timu mbona kama nyepesi kama watani zetu tu hawa. Lakini sasa kipindi cha pili jinsi walivyokuwa wanakuja, actually yule aliyoingia namba 9 yule bonge moja la mchezaji, na nahisi kocha alimwacha nje kwa kuangalia kwamba ausome mchezo alafu ndio aingie. Kwa hiyo hiyo hapo inatupa alert na wake up call kwamba tunaenda tena kucheza nao, tujue kabisa hii timu bwana, hii timu ni timu moja nzuri sana. Kikubwa kwenye timu yangu leo, asilimia kubwa nilikuwa nachezea chini. Unaona, ndio maana nilikuwa nikichukua mpira siendi mbele. Kwa sababu gani? Nikiwa nafanya transition to attack hakuna mtu ambaye anayesogea, wote tuna. Kwa hiyo kwenye zone marking kule unakuta wote wapo nyuma, timu inaenda mbele. In short, congratulations kwa Pimpin Kamara. Yani niseme kwamba leo nilikuwa nasema ya Rabi roho yangu kila dakika namwambia pull up, pull up, lakini tumeona mchezo mzuri, tumefarijika, lakini kikubwa zaidi tumeliheshimisha taifa baada ya kuchafuliwa hapa jana. Kwa hiyo tukasema hapana, hili inatakiwa tuliheshimishe taifa kwa sababu leo ilikuwa ni siku ya uchaguzi, ili tuje na story ya nzuri kuliko wenzetu, lakini wenzetu tutawapa njia kwamba wanacheza hivi, wanacheza hivi ili tuingie katika muunganiko. Lakini Steven Desse Mukwala leo hakuwa kwenye mchezo mzuri sana. Nadhani leo alikuwa anacheza kama yule mchezaji wao wa jana yule Prince Mpumelelo Dube. Yeye hana nani, anadondoka mwenyewe. Kila ni anadondoka mwenyewe, lakini actually kocha atafanya yote katika mazoezi. Nadhani tutafanya vizuri na hili kundi nahisi Simba Sports Club ndio itakuwa namba 1.
Lakini mnakumbukeni mna Waarabu katika mechi zenu zinazofuata za kundi. Je, mmejipangaje katika kuelekea katika?
Yes, mpango ni ule ule katika yale malengo ambayo tuliyosema kwamba msimu huu break ya kwanza ni nusu finali. Kwa maana break ya kwanza nusu finali ni kwamba unafanya nini? Unajitahidi uokote point ili uende katika safari nyingine ndugu yangu.
Asante sana.
Shukrani sana.